Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu llaha hamda shakirin wa nu'minu bihi imana almuqinin wa nuqirru biwahdaniyatihi iqrara as-sadiqin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah la fawza illa fi ta'atihi wa la izza illa fi tadhalluli li'azamatihi wala ghina illa fi al-iftiqari ila rahmatihi wala huda illa bilistihdai binurihi wala hayata illa fi qurbihi wala naima illa fi ridah. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah khatamul anbiya'i wa imamul mursalin Muhammad as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man da'a bida'watihim ila yawmi ad-din. Amma ba'd, ma'ashara al-ikhwa, ikhwata al-ahbab, turudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa nyingine kuwa na watazamaji katika kipindi cha sera ya masahaba wanawake, na bado tunaangazia nisau nabii tahirat ridwanullahi alayhin, maisha ya wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tunaendelea kumweleza As-Sayyidatu Safiyatu bintu Huyay radhiyallahu anha. Mama Safiya tulimweleza sehemu yake na saba yake, tukamweleza babake ni nani, na sehemu ambayo tulikoma katika kipindi kilichotangulia ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina na Mama Safiya, walitoka wanawake wa Kiansar kuja kumwangalia mke huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mgeni amekuja kwao, na kila mmoja akawa anafurahi angalau amemuona alivyo uzuri wake. Mama Aisha radhiallahu anha na yeye akajiunga na wenzake wanaokwenda kumwangalia Safiyatu binti Huyai. Wa kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala athariha, Mtume akamfuata kwa nyuma. Kisha baada ya kumuona Mtume akamuuliza, je, umemwonaje? Unasemaje juu ya mke nilomuoa? Qalat raaitu yahudiyatan, sema nimemwona ni mwanamke Myahudi. Yani Mama Aisha alizungumza hivyo kumwambia nimemwona ni Myahudi. Faqala sallallahu alayhi wasallam la taquli dhalik fa innaha aslamat wa ahsana islamaha au wa hasuna islamuha, ameslimu na dini yake ni nzuri. Hapa ndio kipindi kilichotangulia tulikomea kwa kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Mama Aisha asiseme hivyo kuwa ni Myahudi. Hapa ikhwata alkiram, kuna istinbat. Istinbat ambayo tunaipata ni kwamba al-insanu yakunu lahu intimaun muayyan, mwanadamu huwa na hali fulani au aweza kuwa akawa na mushkilatan muayyana, akawa na tatizo fulani au alikuwa na hali ambayo pengine ilikuwa si nzuri. Wa baada an yatuba ila Allah, baada ya kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au yuslim au yastaghfir, au pengine baada ya kuslimu au akaleta istighfari akaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akabadilika akaacha lile baya alikuwa analifanya au mazingira yale akahama, yantahi almadhi, basi ni kwamba hayo yote huwa yanaondoka, yanafutika, anakuwa ni mtu mwingine, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Mtu anapotubu na anapoomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yale yaliyopita nyuma huwa yanasahaulika. Kwa hivyo yoyote ambaye baada ya tauba yake au baada ya kusilimu kwake ameshika msimamo mzuri, anaishi vizuri, anaishi na dini, huwa mara nyingi watu wanamtaja kwa ule wema Wanasahau yaliyopita nyuma. Wa kullama taharaka biharakatin ghaira sahihatin, na anapokwenda mwendo si mzuri, taharaka biharakatin ghaira sahiha, anakwenda mwendo mbaya baada ya tauba yake, baada ama ya kusilimu kwake, yuthiru madhihi ashay alkathir. Hapa tatizo ni kwamba hukumbusha mengi katika yale maovu yake. Watu humkumbuka kwamba huyu tabia zake hizi ndio maisha yake yalivyokuwa. Lakin idha kana linsanu taihan au sharidan, mtu anapokuwa zamani alikuwa amepoteza mwelekeo au alikuwa mbali na Allah, alikuwa mbali na dini, hakuwa akijishughulisha na maisha ya dini. Wataba ila Allahi taubatan nasuhan, lakini baadaye akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaleta tauba ya kweli kutoka kwa moyo wake. Hapa utaona watu hugawanyika mara mbili. Qismun yuridu an yurakiza ala madhi, kundi la kwanza huwa wanataka bado kuyakumbuka yale ambayo alikuwa nayo nyuma, wanamkumbuka yule bwana, huyu amesilimu kweli bwana, au huyu atakuwa amebadilika kweli, mimi siamini nafsi yangu, mtu hawezi kuacha tabia yake, huyu lazima tu bado ataendelea na mambo yake, na wanataja zile harakati zake za nyuma. Wa qismun yurakizu ala hadhirihi, na kundi la pili hubaki kumwangalia huyu ni Muislamu, kumwangalia kwamba huyu sasa ni mcha Mungu, huyu ni mtu wa dini, yani vile alivyobadilika na wao wanabadilika macho yao na namna wanavyomwangalia, wanamchukua ni mtu mwingine. Hivi ndivyo wanadamu huwa wanakwenda. Lakini tunaporudi kwa kundi la kwanza ambao wao bado mtu amebadilika, wanamchukua vile alivyokuwa nyuma, ameacha yale mabaya, ameacha uovu aliokuwa nao, ameshika dini kweli kweli, na bado ikawa wanamtaja na yale mabaya, wanamuona kwamba bado huyu ni sharibul khamr, bado ni mlevi, bado huyu ni mzinifu, bado huyu atakuwa muhuni, mwizi, mnyang'anyi, na kila wakikao wanamtaja kwa haya. Hadha shay'u yab'athu fi nafsi al-alam, hili ni jambo ambalo huleta maumivu sana katika nafsi ya yule mtu, huwa linamuuma sana, kwa sababu kweli kana sharidan khati'an, hakatai nafsi yake kwamba alikuwa ameteleza, alikuwa mbaya, alikuwa anakwenda njia sio, lakini kullu ibn adama khata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanadamu wote ni wakosa, hakuna aliye na makosa, hakuna asiyeteleza. Wa khairul khata'ina tawwabun, lakini walio bora waliokosea ni wale waliotubu, waliorudi baada ya kuona hawako sawa. Sasa si vizuri, maanake unapomtaja na ile hali yake ya nyuma, kaannaka turidu an tuthabbitahu, yani ni kama wewe waona raha tu kumvunja moyo, badala ule msimamo alionao na kule anakokwenda wamgeuza uso wake ageuke nyuma. Yani ni sawa na kwamba wewe tudhakiruhu bimaqtarafat yada, unamkumbusha wakati zama alikuwa katika viwanja, alikuwa katika hali ambazo hazipendezi. Kwa hivyo kuyataja yale mabaya yake na kumsema alivyokuwa mwanzo ni kama una kwako ni raha, yani awe vile asibadilike. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mama Aisha radhiallahu anha, la taquli dhalik fa innaha aslamat wa hasuna islamuha, huyu si Myahudi, huyu ni Muislamu na Uislamu wake safi kabisa. Na tutaona ndugu zangu Waislam, maneno haya ni maneno ya kweli. Sayyidina Yusuf Siddiq alayhi salatu wassalam allamana min khilali alquran alkarim lamma iltaqa bi ikhwanihi qala waqad akhrajani min as-sijni. Nabii Yusuf alayhi salam katika Qur'ani anatuonyesha mwelekeo mzuri wa kuchukua, anatufunza yani kuyafuta yaliyopita nyuma katika akili yako kwa mtu. Nabii Yusuf alayhi salam tunajua kisa chake, walioyafanya ndugu zake, waliamua kumua, kisha baadaye wakageuza ikawa wamtupe kwenye kisima. Baadaye wakamuuza akawa mtumwa, akapelekwa ardhi ya Misri. Nabii Yusuf alayhi salam, Mwenyezi Mungu alijalia maisha yake yamekwenda mwisho akawa ni mfalme, tarabaa ala arshi Misra, akawa ni raisu thani baada almalik, akawa ni mfalme baada ya Walid bin Rayyan, akakalia khazaina Misra. Na Mwenyezi Mungu akajalia katika utawala wa Nabii Yusuf mambo yakawa mazuri, nchi ya Misri ikawa na chakula kingi kwa mpangilio wa Nabii Yusuf kulingana na ndoto ya yule mfalme. Ikafikia mahali kwamba watu wanatoka katika sehemu mbalimbali wanakuja Misri kununua chakula. Ikafika kwamba ni zamu ya ndugu zake kuja Misri kusaidika na chakula, na Yusuf ndiye anayesimamia. Walikuja mara mbili akawasaidia. Mwisho akawaambia waje na familia yao yote, baba yao Yaqub na kila ambaye anahusiana naye. Wakaja, wakahama katika ardhi ya Misri. Siku alikutana na wao Nabii Yusuf alifurahi sana, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Mwenyezi Mungu leo ametukusanya pamoja baada alfiraq, baada alshatat, baada muda mrefu tulikuwa mbali mbali. Akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na neema katika fadhila za Allah akasema, na sisahau kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akhrajani min as-sijni, aliweza kunitoa mimi jela katika maisha magumu sana. Hapa neno hili alilolizungumza Yusuf as-Siddiq alayhi salam, utaona ajabu, ametaja maisha yake aloishi jela na Mwenyezi Mungu akamtoa jela. As-sijnu laysa fihi khatarun ala baqa'i al-insan, jela sio mahali pa kwamba yani ni hatari hivyo kwa maisha ya mwanadamu. Kweli ni maisha magumu, mahali ambapo huna raha, huna huria, lakini bado utakuwa unaishi, unakula, uko na wenzako katika jela ile, maisha yako yanakwenda. Al-khataru biljub, lakini hatari ni mtu kutupwa kwenye kisima. Ndani ya kisima ni maisha, yani ni hatari kweli kweli, maisha magumu. Nabii Yusuf alitupwa kwenye kisima, hana chakula, hana maji, hana chochote kile. Kwa hivyo ni maana lau Nabii Yusuf alikuwa anataka kutaja neema kubwa katika neema za Allah alizomfanyia, an yadhkura ayahuma akhtaru wad'uhu fil jubbi am wad'uhu fi sijni, kuishi ndani ya kile kisima, alipotupwa ndani ya kisima na alipopelekwa jela, ni wapi mahala pagumu zaidi ambapo Yusuf angepataja kwamba ni fadhila kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka wad'uhu fil jubbi, alipotupwa kwenye kisima na Mwenyezi Mungu akamtoa. Kwa sababu gani? Pale alipokuwa ametupwa madhannatu halakin, ilikuwa wazi Nabii Yusuf amepoteza imani pale, ni kwamba atakufa na njaa, hana usaidizi wa aina yoyote. Lakini wad'uhu fi sijni madhannatu salamatin, kuweko jela, jela ni mahala tu pana usalama, hamna yani lililo kubwa zaidi. Lakini angalia Yusuf yatadhakkaru fadla Allahi alayhi idh akhrajahu min as-sijni. Analolitaja hapa, anataja neema, fadla ya Allah alipomtoa jela. Walam yaqul idh akhrajani min aljubbi. Nabii Yusuf hakusema namshukuru Allah katika fadla zake alinitoa kwenye kisima nilipotupa pale. Kwa nini Nabii Yusuf ametaja habari ya jela, hakutaja kutupa kisimani? Kwa sababu lau angesema idh akhraja waqad ahsana bi idh akhrajani min aljub, angesema Mwenyezi Mungu alinifanyia wema aliponitoa kutoka kwenye kisima, lakana yukhatibu ikhwatahu, Nabii Yusuf moja kwa moja angekuwa amewalenga ndugu zake, na hili lingekuwa zito kweli kweli kwao, kwa sababu dhakarahum bijarimatihim. Nabii Yusuf atakuwa hapa anawakumbusha unyama waliomfanyia, uovu ambao walikuwa nao, waliodhamiria ndani ya nafsi zao. Lakin liannahu alayhi salatu wassalam kana fi qimmati alkamal, kwa sababu manabii ndivyo walivyo. Utaona Nabii Yusuf alayhi salam alikwepa kabisa, waqad akhrajani min as-sijni. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, ndivyo tunavyofundishwa. Idha kana lilinsani amalun wataba minhu, Nduguyo anapokuwa alikuwa na matendo si mazuri, background yake ya maisha yalikuwa mabaya sana, unavyomjua wewe, pengine alikuwa kijana muhuni, alikuwa mtu wa kutumia mihadarati, alikuwa mlevi, alikuwa mvutaji bangi, alikuwa mwizi, wataba minhu, lakini baadaye ametubu. Falkamalu alla nadhkura lahu itlaqan, jambo la maana ni kwamba sisi tusiyataje tena yale, tusirudi kuleta tena picha alikotoka nyuma. Tutaikana tutaje yale mazuri yake, tumpe moyo katika ule msimamo alivyokuwa na alivyobadilika. Bal inna nabiya alayhi salatu wassalam waqafa mawqifan ablagha minhu. Tukishangana Nabii Yusuf alayhi salam, tuje kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumuone Mtume msimamo wake namna alivyokuwa, alikuwa ablagh min dhalik, ni zaidi ya Nabii Yusuf alayhi salam. Lamma jaahu Ikrimatu musliman, alipokuja Ikrima mtoto wa Abi Jahl amekuja ameslimu. Wajaha ashabahu alkiram, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaelekea masahaba, faqala alayhi salatu wasalam, Mtume akawaambia jaakum Ikrimatu musliman fa iyyakum an tasubbu abah, ndugu yenu Ikrima anakuja kuslimu, amekuja ni Muislamu, kwa hivyo nawaomba sana msisubutu, tafadhalini msimtukane babake. Sote tunamjua Abu Jahali ni nani na yale aliyoyafanya na uadui wake juu yangu na juu ya Uislamu na juu ya kila mfuasi wangu. Lakini maadamu Ikrima amekuja musliman, ameslimu, ametubu, amekuja na hali ya iman na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msimtusi babake. Fa inna sabba almayiti yu'dhi alhayya wala yablughu, unapomtukana aliye kaburini unamudhi aliyo hai. Kumtukana maiti unamudhi yule mtu wake aliyo hai, isipokuwa kwamba yale matusi yako hayamfikie kwenye kaburi. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha yani mafunzo makubwa kama aliyoyazungumza Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Falmuminu yuqarribu wala yub'id, Muislamu atakana awe na tabia ya kumleta karibu mtu, hafai kumfukuza, yani kumsukuma mbali. Kwa hivyo hii ni jambo moja muhimu sana ambalo tumependa kulizungumza, istinbat alivyozungumza Aisha, raaitu yahudiyatan, kwani nani alimuona Myahudi? Mtume akamwambia haifai, usiseme hivyo, huyu ni Muislamu. Kama wewe wamjua alikuwa Myahudi, lakini sasa innaha aslamat wa hasuna islamuha. Kadhalik Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea masahaba katika fahamu kama hii, yani katika mazingira kama haya. Tutaona rijalun tarabbau ala yadi rasulillah, wale waliolelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa vipi? Sayyidina Umar jaahu rajulun, alikuja bwana mmoja kwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu waqala ya amira almu'minin inna ukhti waqa'at fi ma'siyatin wa uqima 'alayha alhadd, dadangu aliwahi kufanya kosa, ima aliteleza akatumbukia katika zina, akasimamishiwa haddi. Wajaa alana man yakhtubuha, lakini amekuja mtu anamposa. Baada ya yale yaliyotokea nyuma, amepata bahati, amekuja hivi sasa mtu wa kumposa. Huyu bwana akamuuliza Umar, afa adhkuru dhalika liman khatabaha, je, nifanye nini? Nimweleze huyu alikuja kumposa kwamba lakini huyu alikuwa kadha kadha, aliwahi kufanya hivi na hivi. Sayyidina Umar akamwambia, wallahi lau dhakartahu laqataltuk. Sayyidina Umar akamwambia, wewe ukitaja hayo aliyofanya huyu dadako, mambo ya nyuma yamepita, waqad tabat ila Allah, na yeye ametubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amebadilisha maisha yake ni mengine, mimi nitakuwa. Umar bin Khattab anamwambia, ukisubutu kutaja hivyo ujue mimi na wewe hakuna usalama, nitakuwa. Kwa nini? Kwa sababu idha taba al-insanu min shay'in yanbaghi an tutwa safhatahu, mtu anapotubia juu ya kosa alikuwa nalo maisha yake ya inhiraf, Alikuwa hayuko kwenye mazingira ya dini. Akishatubia atekana kurasa yake ifungwe. Hufai kufungua kurasa zake, kila mmoja anazisoma, kumbe fulani alikuwa hivi, kumbe ilikuwa kadha, kumbe ilikuwa kadha. Haya ndio mafundisho ya dini yetu na mwelekeo anatupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomjibu Mama Aisha, la taquli dhalik innaha aslamat wa hasuna islamuha. Na vile vile katika istinbati ya haya tunayozungumza, tukilinganisha ni kwamba laisa fil islami adawatun daima au adawatun thabita, katika dini yetu hakuna uadui wa milele, yani uadui wa kudumu. Allah jalla jalaluhu fil asli la yubghidhu ibadahu. Allah subhanahu wa ta'ala, hata ukiangalia utaona Mwenyezi Mungu hawachukii waja wake, bal yubghidhu af'alahum, bali Allah subhanahu wa ta'ala anachukia yale matendo yao. Mwenyezi Mungu hamchukii mja wake, huchukizwa na yale anayoyafanya mabaya, kukosa shukrani kwake, kumkufuru Mola wake, kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio Mwenyezi Mungu huyachukia. Lakini utaona katika hadithu al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Intabu fa ana habibuhum, waja wangu wakiwa watatubia basi mimi ni kipenzi wao. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wanaotubia na anawapenda wanaojisafisha, wanaobadilika katika maisha yao. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithu al-Qudsi anasema intabu fa ana habibuhum, watakapotubu hawa waja wangu basi mimi ni kipenzi wao mkubwa. Na kweli miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha rajaa al-abdu al-asi sataa nurun baina as-samai wal ard, siku anarudi kwa Mwenyezi Mungu mja aliyekuwa asi, huangaza nuru kutoka ardhi mpaka mbingu. Wanada munadin min qibali ar-rahman, alafu hutoka sauti kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tangazo katika ulimwengu wa Allah, ayatuha almalaiku, enyi malaika mnaoishi katika mbingu za Allah subhanahu wa ta'ala, hanniu fulanan faqad istalaha ma Allah, mpeni pongezi fulani, hivi leo amerudisha uhusiano na Mwenyezi Mungu, ameamua kwamba mahusiano yake na Allah yarudi kama mwanzo. Kwa hivyo ametubu madhambi yake na amerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia furaha ya Mwenyezi Mungu hapa, namna anavyompenda mja wake anayerudi kwake. Wa in lam yatubu fa ana tabibuhum, na Allah katika hadithu al-Qudsi anasema, na wasipotubu waja wangu wawe watabaki bado kwenye yale maovu na maasi kunisahau, basi mimi ndiye daktari wao, ana tabibuhum. Ni maana Mwenyezi Mungu anajua kaifa yualijuhum, atakwenda nao vipi na mpaka watoke katika yale mabaya wamkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo utaona Allah hamchukii mja wake, na utaona hata anapotubu yantahi al-amr, vita vyake na Allah vimekwisha, bali hata yale mabaya aliokuwa anayafanya Mwenyezi Mungu huyafuta na akayabadilisha yakawa mema. Katika surati al-Furqan Allah subhanahu wa ta'ala anasema, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima, isipokuwa yule atakayetubu, ametubu dhambi la shirki, ametubu dhambi la kuua, ametubu dhambi la zina, anaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba ya kweli, taubatan sadiqa, na ikawa Mwenyezi Mungu ameikubali tauba yake, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, yale maovu yao, hisabu ya maovu waliokuwa wakiyafanya Mwenyezi Mungu huileta kwenye hisabu ya mema. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuja Umair bin Wahab, ambaye huyu alijulikana kwa jina la Shaitanu Quraishin, alikuwa mtu mbaya, aladdu a'dai al-Islam. Baada ya vita vya Badri, mwanawe alikuwa mateka, yuko Madina. Umair bin Wahab baada ya kukaa na Safwan bin Umayya, wakakubaliana kwamba Safwan atachukua dhima ya madeni yake na kuiangalia familia yake.
Umair bin Wahab alitoka na upanga anakwenda Madina kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika Madina, moja kwa moja ameelekea msikitini, anajua ndio mahali rahisi atampata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyumba ya Mtume imeshikana na msikiti. Wa kwanza aliyemuona Imlaqul Islam Umar bin Khattab. Sayyidina Umar akamwona Umair bin Wahab, alipomwona haraka akamwambia masahaba, idhhabu waltafu haula rasulillah, haula baiti rasulillah, kimbieni haraka muweke ulinzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha aduwu llahi wa Umair, wallahi ma jaa illa lisharrin, mimi nimemwona adui wa Allah Umair bin Wahab, na huyu hakuja na kheri. Jambo gani limemleta Madina? Na kweli Umar bin Khattab alimtegea, alipoingia mahali akamshika Umair bin Wahab, wakatafahu bihamalati saifihi, akamfunga mikono yake na ile nguo alikuwa amebebea upanga wake, alikuwa ameuficha ule upanga kwenye nguo ile. Alafu baadaye saqahu ila nabii alayhi salatu wassalam, akaenda naye paka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Rasulullah, hadha Umairun jaa yuridu sharran, Umair amekuja na huyu si mtu mzuri kabisa, hana nia nzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar al-Khattab, ibtaid anhu, kaa mbali naye, atliq sirahahu, mfungue mikono yake na umwache huru, achana na Umair. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umair, udnu minni, jongea karibu na mimi. Mtume akamuuliza baada salam, alimsalimia Mtume salamu yao ya jahiliya, an'im sabahan. Mtume akamwambia, laqad abdalana Allahu bitahiyati alkhair khairun min tahiyatik, Mwenyezi Mungu ametupa salamu nzuri kuliko hiyo. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma jaa bika Umair, shida gani imekuleta Madina? Akamwambia kama shida wengine tu, mnajua kwamba Madina kuna watoto wetu, mateka wetu wako huku, vijana wetu mmewateka nyara, mmekuja nao. Kwa hivyo mimi nimekuja kumkomboa mwanangu, nimtoe mikononi mwenu. Akamuuliza, na upanga huu uliobeba wa kazi gani? Akamwambia, basi hizi panga zina maana gani? Zimetusaidia nini siku ya Badri? Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umair, wewe wadanganya, wewe ulikaa katika Hijri, wewe na Safwan bin Umayya mkawakumbuka watu wenu waliouawa Badri, na wewe baadaye ukasema laula duyunun alayya, lau si madeni nilionayo na familia yangu itateseka, la dhahabtu wa qataltu Muhammadan, mimi ningeenda nikamua Muhammad. Safwan akabeba dhima ya madeni yako na kuiangalia familia yako, ndio ukafunga safari kuja Madina. Umair bin Wahab aliposikia hii habari, pale pale alitoa kalima ya shahada, asema wallahi la ya'lamuhu ahadun illa Allah, hii habari mimi na Safwan tumekubaliana ni siri, hakuna mwingine anayejua, watatu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nimeamini, sisi tunakataa kwamba wewe unaletewa wahi, lakini hii ni ishara kwamba habari hii hukuipata ila ni wahi min Allah. Umair baada kuslimu, Umar ibn al-Khattab yuko hapo, tumsikize Umar maneno gani aliyozungumza kuthibitisha tuliokuambia, laisa fil islami adawatun thabita, ndani ya Uislamu hakuna uadui wa siku zote. Umar ibn al-Khattab anasema nini? Dakhala Umairun ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wal khinziru ahabbu ilayya minhu. Wakati aliingia Umair bin Wahab kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa namuona ni mtu yani kama khinziri, afadhali khinziri ni bora kuliko Umair bin Wahab. Nilikuwa nikiona afadhali khinziri kwangu kuliko huyu. Wa kharaja min indihi wa huwa ahabbu ilayya min ba'dhi auladi, lakini Umair ametoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umair namuona ni kipenzi kwa moyo wangu hata kuliko baadhi ya watoto wangu, yani nampenda Umair zaidi ya watoto wangu. Haya ni maneno anayozungumza Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo ikhwata alkiram, utaona adhamat alislam, dini ya Uislam yani ni dini ajabu sana, dini safi. Laisa hunaka adawatun daima, hakuna uadui wa siku zote. Na Muislamu hafai kumchukia asiyekuwa Muislamu, kwa sababu huenda akabadilika. Yakrahu inhirafahu, yatekana achukie tu yale maasi yake na mabaya yake. Yakrahu udwanahu, achukie uadui wake anaofanyia Uislamu.
Lakini hafai an yakraha dhatahu, yani kumchukia yule mtu mwenyewe, liannahu abdun lillahi, liannahu abdullahi sharid, abdun lillahi sharid, ni mja wa Mwenyezi Mungu, ameshindwa kumfahamu Allah na kumwamini Allah tabaraka wa taala, akachukua mwelekeo mwingine, mkondo ambao sio. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo tunayachukua ni istinbat kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia mama Aisha. Na Abu Nuaim katika kitabu chake Hilyatul Awliya alivyokuwa anamweleza mama Safiya bint Huyay bin Akhtab, kutaja baadhi ya mawaqif na manaqib ya mama Safiya, alimtaja kwa sifa nzuri ajabu. Anasema As-Sayyidatu Safiya, mama Safiya bint Huyay, attaqiyatu adh-dhakira, ni mwanamke mcha Mungu, azakia, yani aliyetakasika nafsi yake, mwanamke mcha Mungu ambaye moyo wake msafi, dhatul aini albakia, na alikuwa ni mwanamke mwenye jicho la kumwaga machozi, alikuwa akilia kwa hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Safiyatu safia, na yeye alikuwa ni Safia, na kweli alikuwa msafi wa moyo wake na roho yake na msafi wa maisha yake. Zaujatu nabii sallallahu alaihi wasallam, na huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo suala la Uyahudi halipo, halipo kabisa, kwa sababu huyu amebadilika, amekuwa ni kiumbe mwingine. Tumwache hapa mama Safia baada, yani alipokuwa anaishi na wenzi wake, mama Safia bint Huyai amekutana na wake wengine ambao walikuwa Mtume ametangulia kuwaoa. Yuko Sauda binti Zam'a, Sayyida Aisha radhiallahu anha yuko na mwenzake Hafsa binti Umar bin Khattab, na wako wengi kina Ummu Salama, kina Zainab binti Jahsh. Sasa ushirikiano wake na hawa kina mama, maisha yake yalileta mvutano kidogo, yalileta mambo mazito katika kule kushirikiana kwao, na hali aliyokuwa nayo mama Safia, uzuri aliokuwa nao ni kama umeamsha tena kwa mama Aisha na wenzake hafidhatahun, yani zile ghera zilizokuweko. Wa tilka sunnatullahi fi nisa. Ulama wa sira wanasema, na haya ni maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyowaumba wanawake, na tofauti ya mwanamke na mwanamume utaona ni tabia hii. Mwanamke ana ghera sana kuliko hata mwanamume zaidi, na ndio pambo la, yani ndio uzuri wa mwanamke usipopindukia mipaka. Yani almar'atu tuhibbu an yakuna zawjuha laha wahdaha, tabia mwanamke maumbile yake hutaka mume awe ni wake tu peke yake, hakubali wala haridhiki kushirikiana yule mume na mwingine. Haya ni maumbile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yani katika maneno ya hukama anasema mmoja katika hukama, la tadhjaru min ghirati nisa, msishtuke wala kubabaika na wivu walionao wanawake. Falaula annaha tagharu alayki, falaula annaha tagharu alayka lama ahbabta, lau mwanamke hana wivu wewe huwezi mpenda. Ule wivu ndio humfanya, ule wivu anaokuwa nao mwanamke hukufanya wewe ukazidi kumpenda zaidi na ukamuona ni mke mwema na ni mzuri. Kwa hivyo tutaangalia baadaye hali kama hii ilikuweko kwa wake zake Mtume sallam, kwa mama Safia. Allah subhanahu wa ta'ala atufaidishe kwa haya tuliyosikia. Narju an yulhimana alkhair wa yanfa'ana bima 'allamana wa yu'allimuna ma yanfa'una. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.